Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha sana kwa Moyo Mkunjufu wiki hii. Utakuwa nami Harrison Kamau kwa stori moto moto, ambapo pia tutakuwa na mambo mbalimbali kuhusiana na movie, mziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kukuletea yote haya basi, karibu tufuatane pamoja, lakini tuanze na vidokezo kadhaa vya habari zinazotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii. Twende kazi.
Gwiji wa muziki Beyonce ameweka historia kwa kufika kilele cha tuzo za Grammy alipoteuliwa wiki hii kushindania vitengo 9 vya tuzo hiyo, akisawazisha idadi ambayo mumewe Jay Z aliteuliwa katika historia ya tuzo za muziki za Grammy. Kendrick Lamar alichukua nafasi ya pili kwa kuteuliwa katika vitengo 8, akifuatiwa na Adele na Brandi Carlile ambao waliteuliwa katika vitengo 7. Wengine walioteuliwa ni Harry Styles, Mary J. Blige, Future, DJ Khaled na The Dream na mhandisi Randy Merrill. Karibu nusu ya wanaoongoza ambao walioteuliwa ni wanawake na zaidi ya nusu ni watu wa rangi mchanganyiko. Ni kulingana na taasisi hiyo ya muziki, ambapo sherehe za fainali zitafanyika tarehe 5 Februari mjini Los Angeles. Kitengo kipya kimeongezwa kuhusu mabadiliko ya kijamii na vitengo vingine 5 vipya vimeongezwa, ikiwa ni pamoja na mwandishi bora wa muziki wa mwaka katika mashindano hayo ya 65. Wanaharakati na wabunge nchini Marekani wanatafakari wito wa kutenganisha kampuni za Ticketmaster na Live Nation kufuatia matatizo makubwa yaliyojitokeza katika kuuza tiketi kwa ajili ya ziara ya show zijazo za mwanamuziki mashuhuri ni Taylor Swift inayotarajiwa kuanza mwezi Machi. Makampuni hayo mawili ndiyo makuu hapa Marekani ya kuuza tiketi za maonyesho pamoja na show za wanamuziki. Live Nation ambayo iliungana na Ticketmaster mwaka 2010 imekabiliwa na ukosoaji kuhusu ukubwa wake pamoja na nguvu zake katika biashara ya usanii. Watu waliongeza malalamiko yao wiki hii pale tiketi za show ya Swift zilipoanza kuuzwa mapema kwenye mtandao wa Ticketmaster. Kampuni hiyo basi ililazimika kuongeza muda wa kuuza tiketi hizo za awali baada ya mashabiki kukimbilia kwenye mtandao wake na kununua kwa wingi sana tiketi hizo na kusababisha matatizo ya mtandao kufanya kazi. Kutokana na hali hiyo, wanunuzi wa tiketi waligeukia ukurasa wa mitandao ya kijamii na kueleza malalamiko baada ya ukurasa wa Ticketmaster kukwama na kushindwa kutoa tiketi hizo za show ya Swift. Kim Kardashian ni miongoni mwa washindi wakuu katika tuzo za mitindo wakati wa tamasha la wiki hii la Baraza la Maonyesho ya Mitindo la Marekani CFDA. Tamasha hilo la kila mwaka lililotajwa sawa na Oscar linawaleta pamoja wanamitindo mashuhuri na mamodos kukuza na kujivunia ubunifu wao na kazi zao wanazozifanya. Kardashian alipokea tuzo ya kwanza kutolewa ya ubunifu wa nguo yake mashuhuri inayofahamika kama Skims, ambayo ni nguo yenye staili inayotengenezwa kulingana na umbo la mtu mwenyewe. Fasheni hiyo ilianza kuuzwa mwaka 2019 na inakadiriwa hivi sasa kuwa na thamani ya dola bilioni 3.2. Tamasha la 44 la Cairo la filamu za kimataifa linaendelea wakati huu katika ukumbi mashuhuri wa maonyesho ya opera nchini Misri. Darzeni ya wasanii mashuhuri kutoka Misri na nchi za Kiarabu ni miongoni mwa wageni wakuu katika tamasha hilo mashuhuri sana katika nchi za Kiarabu. Rais wa tamasha hilo Hussein Fahmi amesema kwamba maonyesho ya mwaka huu yanafanyika licha changamoto zinazoikabili dunia kwa hivi sasa. Na katika tamasha hilo kuna filamu 97 kutoka mataifa 52. Tamasha hilo basi litamalizika Novemba 22.
Msanii maarufu wa Tanzania Ali Kiba alikuwa hapa Washington DC wiki iliyopita na kuzungumza masuala mbalimbali, baadhi yake tumekwishaonyesha. Hebu basi tazama baadhi ya mambo mengine ambayo bado haujatazama aliyozungumza akiwa hapa kwenye studio zetu.
Nini ambacho kinakusukuma kuwa na mtindo wako wa muziki ambao unaona ni muziki tofauti na wengine wakati wa utunzi wako na namna unataka kupangilia sauti yako ama mashairi yako, beti zako, nini kinakusukuma kufikia hatua hiyo useme hiki nikikitoa ni Ali Kiba?
Yeah. Like I said mwanzo, quality.
Inakuwepo automatic tu. Nadhani maumbile, nimeumbwa hivyo. Hata nikisema nitembee kama wewe unavyotembea, nikijitahidi sana nitakuiga, lakini I cannot, siwezi kutembea kama unavyotembea. Kila mtu amepewa uwezo wa kufanya kile kitu kwa kaliba yake, kwa uwezo wake. Let's say wewe ni mtangazaji, unanihoji vizuri sana, lakini pia mimi nikija kukaa katika kiti chako, katika fani yako, sitofanya kama unavyofanya wewe. Kwa hiyo talent tunatofautiana. Kuna watu wana talent ndefu kubwa, wengine talent zao fupi sana. So ndo hapo quality inapopatikana katika mziki ambao wanafanya music tofauti tofauti. Una change. Leo nitafanya labda raga, nitafanya zuki, nitafanya R&B, nitafanya bongo flavor kwa ujumla, hata rap sometimes na nini. Ni yani na vitu vingi vya kuweza kudeliver kwa watu. Nadhani hiyo ndio kitu.
Kwa hizo vitu vingi unavyosema, kuna kile ambacho katika jamii una kitu unasema mara hii nataka beti zangu ninazotunga ziwe na ujumbe fulani.
Hilo wazo sometimes linaweza likaja, lakini nashukuru Mungu, ninachopenda mimi kufanya watu wanaenda wanapenda, nikitoa watu wanapenda. Hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba taste yangu ndio quality ya muziki ambao niko nao. Nafanya tu kwa sababu ni mimi, na sikujua kama watakuwa wana support chochote kile ninachokifanya na wakakipenda. Kwa hiyo ilikuwa imetokea hivyo, that's why nikapata hiyo, hata wakaja wakathubutu kuniita king.
King, unapoangusha tu kibao, wiki haishi tunaona Diamond ameangusha. Kwa mpanga huwa linakuchukiza wakati wowote kwamba nikiangusha naangusha kwa sababu we ni King, yeye ni Diamond, Tanzania na Africa Mashariki nyote mnavuma, na unapofanya juhudi zako ukaangusha na yeye akaangusha, wakati mwingine nakukera?
Sikereki. Sikereki hata kidogo. Hiyo ni mapenzi tu ya mtu anavyojisikia. Unajua, binafsi nafanya mziki wangu na kazi yangu ndo mara nyingi huwa inanitangaza sehemu zingine, kwa sababu hutosikia mimi nimekaa nikafanya show. Mimi sifanyagi showbiz kwa bahati mbaya, lakini na ukiona imetokea basi automatic tu imetokea. Sisi kule tunaita kiki. Sifanyagi hizo vitu, lakini mimi kutoa kazi haimaanishi kwamba msanii yoyote mwingine asitoe nyimbo. Sina maana hiyo. Mimi na deliver mziki wangu kwa watu. Hata mtu mwingine pia anaruhusiwa kutoa nyimbo akijisikia. Kwa hivyo hakuna barrier hapo kusema kwamba subiri kwanza nani, lakini kama kuna watu wanapenda labda mimi nikitoa mziki na wao watoe, labda wana target zao, but it doesn't bother me, hainisumbui.
Kwa bao vyako vyote ambavyo umevitoa, kuna kimoja unakipenda sana?
Sio kimoja, vingi vingi navipenda, lakini pia kweli kuna nyimbo ambayo all the time it's my favorite, my everything.
Vingi.
Kuna nyimbo moja naipendaga sana, hata mood yangu huwa ina change nikiwa, hata kama nikiwa nimechoka on stage, okay, play my everything, energy inaongezeka automatic, ndio niko hivyo na sijajua kwa sababu gani, lakini
Ama unahepa nisikuulize kwa sababu gani? Inakuchochea kidogo uhalisia, uliimba kwa kuhalisia kitu kilitendeka, ilifikaje ukasema huu ndio wimbo, na unapocheza hata ukicheza hapa mtu yeyote, na labda utabadilisha hisia zako, nitaona ukidance.
oh, you mean labda kuna nyimbo ambayo swali lako labda litaka liwe hivi, kuna nyimbo ambayo nishai kuimba ambao kupitia ukweli, yani through true story, ambao nikiisikia inaweza ikawa inanikumbusha moments fulani, ama kuna nyimbo ambayo inaweza ikanitoa katika mood kabisa nikajisikia, ndio hivyo ama
Aha, hebu jibu sasa hii ya pili.
hamna, ndio hicho ulichokuwa unamaanisha. Hakuna nyimbo ambayo inaweza kanitoa, lakini ipo nyimbo ambayo inaweza kaniongeza energy kwa jinsi ninavyoipenda tu.
Jibu sasa hii ya pili.
Ndio maana nakwambia hakuna nyimbo yangu hata moja ambayo nilimuimbia mtu Alafu ikaniumiza, alafu nini, hapana. Iko nyimbo ambayo inanipa hype tu, yani kwa naongezeka energy.
Kwa mara ya kwanza katika ziara yake ya kwanza ya mwaka 2022, mwimbaji maarufu wa Afrobeats na mwimbaji aliyeshinda tuzo nyingi Yemi Alade hivi karibuni alijaza matamasha katika ukumbi wa Olympia mjini Paris na MTELUS huko Montreal, Canada, kwa tamasha la kila mwaka la jiji hilo la Nuits d'Afrique. Heather Maxwell wa VOA alipata nafasi ya kuzungumza naye katika matamasha hayo mawili mapema wiki hii. Hebu tupate walivyoelezana.
Yemi Alade, hello.
Hello.
Your music continues to evolve and change, but one thing that is the same is your incredible energy. Where's this energy coming from?
For me to keep that fire blazing, I must go through rigorous hours of rehearsals, band and music individually, and then as a combination.
Ili kuendelea kuufanya mto huu uendelee kuwaka, lazima nifanye mazoezi makali ya saa kadhaa na bendi, halafu na muziki binafsi, na kisha kuwa na vyote kwa pamoja.
And I do enjoy that process because I then get to present my art on stage. 2014 was the game changing year in my life.
Mwaka 2014 ulikuwa mwaka wa mabadiliko katika maisha yangu.
But just before the collaboration on the body of work, Lion King with Beyonce, one of the most challenging years in my life happened when I released my album, Mama Africa, because I had taken up a mantle that was heavier and bigger than any other mantle I could have considered at that point in time.
Lakini kabla tu ya kazi hiyo, The Lion King na Beyonce, moja ya miaka yenye changamoto kubwa maishani mwangu ilitokea nilipotoa albamu yangu ya Mama Africa, kwa sababu nilikuwa nimevaa joho ambalo lilikuwa zito kuliko jingine lolote ningeweza kufikiria hilo wakati huo.
And that really was a game changer, that the entire world accepted me for who I had announced myself to be.
Hilo kwa kweli lilikuwa jambo lililoniletea mabadiliko, kwa sababu ulimwengu mzima ulinikubali jinsi nilivyojitangaza.
Fast forward, that on the duvet, then I did the collaboration with Angelique Kidjo, Mama Africa, way before me.
Kisha nikafanya kolabo na Angelique Kidjo ambaye alikuwa Mama Africa zamani sana kabla yangu.
That was another game changer. And then the one with Beyonce, who I love and adore.
Hayo yalikuwa mabadiliko mengine. Halafu na Beyonce ambayo ninampenda sana na kumheshimu.
100% I do.
Cue the music. Let's go. Let's hit it.
I'm also enjoying this journey called life, and I also notice that as I grow older, there's some things about me that change and there are new facets that get unlocked.
Pia ninafurahia safari hii inayoitwa kama unavyojua, na pia nabaini hilo kadri ninavyokuwa. Kuna baadhi ya mambo kuhusu mimi ambayo hubadilika na kuna mambo mapya ambayo hufunguliwa.
But there's one facet I'm not sharing with the world, and that is just the Yemi that wants to stay under her duvet and just not do anything, not go anywhere, not speak to anyone, just be.
Lakini kuna sehemu moja ambayo sionyeshi ulimwengu, na hiyo ni Yemi tu ambaye anataka kujificha tu, asifanye chochote au
Yo, when I get home, first of all, it's a bathtub. I'm going to be soaking.
I keep that facet to myself, but the other sides to me definitely would be fashion.
kwenda popote, asiongee na mtu yoyote. Ninaiweka sura hiyo kwangu, lakini upande mwingine kwangu itakuwa fasheni.
I think that facet is yet to be truly harnessed.
Nadhani kipengele hicho bado hakijapewa nafasi kubwa.
That's the mindset right
I have taken control over that for a long time. I'm in charge of my creative, my fashion creations, etc.
Nimechukua udhibiti juu ya hilo kwa muda mrefu.
I sketch, put designs together, and I work with designers and stylists that understand that my branding is very fearless and anything is possible when clothes that I wear.
Ninasimamia ubunifu wangu wa mtindo. Ninachora na kuweka miundo pamoja na kufanya kazi na wabunifu na wanamitindo ambao wanaelewa kuwa chapa yangu haina uoga na chochote kinawezekana linapokuja swala la nguo ninazovaa.
Some people can go ahead and have as many as 7 kids and they will not rest until they have their male child because of the many things that culture and tradition has tied to the superiority of the male child over the female child.
Baadhi ya watu wanaweza kuendelea na kuzaa hadi watoto 7 na hawatapumzika hadi wapate mtoto wao wa kiume kwa sababu ya mambo mengi ambayo tamaduni na mila zimetufungamanisha na ubora wa mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike.
So yes, it's prevalent culture in the entire Africa.
Kwa hivyo ndio, bado ni sehemu ya utamaduni katika bara lazima la Africa.
These days, a lot of things are changing.
Siku hizi mambo mengi yanabadilika, watu wanaelewa kuwa mtoto ni mtoto.
People are understanding that the child is a child.
Naam, kufikia hapo mwanazulia jekundu au red carpet, ndio tunakamilisha Zulia Jekundu kwa leo. Natumai umepata vitu vya nguvu kabisa. Asanti sana kwa muda wako, naendelea kuungana nasi kwa habari zaidi moto moto za burudani. Tucheki kwenye www.voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, jina langu Harrison Kamau. Kwa heri ya kuonana.